Tuna masoko mengi ya vyakula Kenya, Zambia, sijui wapi wapi ya mahindi yetu. Sisi hatuna mahindi ya kulisha. Wazee hao wanaolima sasa hivi ndio wanazeeka hivyo, ndio muda unaenda. Hakuna wakulima huko huko vijijini wanaolima. Vijana wanachati na simu. Na wale vijana sasa mkisha wakamata hivyo, sheria yake na simu zote pokonya, hakuna cha mawasiliano. Yaani pale utakuja kuwa na mawasiliano wakishakaa miaka 5, mwambia sasa wapeni simu. Unaona? Sasa vijana kama tutaendekeza hivi, sisi tujiandae tu kuwa na taifa ambalo kwanza ni la machozi, kwa sababu na muda utafika tutalia. Mimi Dar es Salaam hapa nina kabustani kangu nalima. Sidhani kama nitashindwa kupata ugali, lakini kuna muda chakula hapa Dar es Salaam hakitakuja, kwa sababu wale wazee wanaolima ndio wanaondoka hivi. Kwa sababu wanaolima sasa hivi vijijini ukienda hamna kijana mwenye miaka 20 mkulima. Na wa miaka 20 ukimkuta analima hawezi kulima hata nusu eka. Utakuta analima eka moja ni mzee mwenye miaka 60, kuanzia 40 nenda mpaka miaka 80. Ndio vyakula vyote unavyoona vinakuja hapa ndio wanaleta wao. Sasa wanaondoka.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji kutupa sisi, yani tuseme jamii nzima kwa ujumla, na kuweza kutoa yani mambo ambayo mtu umepitia, umeanzia wapi, umekwenda wapi mpaka hadi imefikia hapa. Na kitu ambacho napenda nielezee jamii, huenda likawa ni funzo kutokana kwamba mimi tayari nishajifundisha. Kwa hiyo sije katokea mtu naye akaja akaharibikiwa, labda huenda alisikia kile ambacho nimeelezea akapita humo naye pia akajifundisha. Yani mkasa ambao umenifanya mpaka hadi nije kuwasimulia ni kutokana na matatizo ambayo niliyapata katika maisha yangu. Ilitokea mpaka imefikia hadi wakati nikapoteza kizazi, mpaka sasa hivi sina uwezo tena wa kushika mimba ama kulea mtoto, wala sitokuja kubeba tena mtoto katika maisha yangu, kutokana na kwamba yani nimetoka kwenye ugumba, yani moja kwa moja kabisa mimi ni mtu ambaye sina matumaini na haitokuja kutokea kuweza kupata mtoto. Na yote hii ilisababishwa na mume wangu wa ndoa mimi ndo kasababisha vyote hivi. Mpaka leo kakaangu nikipita hata njiani nikimuona mwanaume, yani namfananisha na mwanamke mwenzangu. Mtanisamee kama nitakuwa naenda tofauti, lakini ndo hali halisi ambayo inanifanya niwe hivyo kutokana nimeshapoteza kila kitu katika maisha yangu. Kwa kifupi tu, mimi ni msichana, ni mwenyeji wa Kigoma. Nimezaliwa huko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, kabila langu ni Muha. Lakini tunaishi Dar es Salaam pamoja na familia yangu. Nimesoma elimu hapa hapa Dar es Salaam, ambao darasa la kwanza mpaka la saba, Tabata, shule ya msingi, nikafaulu, nikaenda Jitegemee pale secondary. Nimefanya vizuri tu katika masomo yangu, nikabahatika nikapata chuo, nikaenda chuo pale Tumaini. Ndio pale ndipo maisha yangu ya chuo yalipoanzia pale. Lakini nakumbuka kabla ya kuja hapa chuo ama kabla ya kuanza maisha kwa ujumla haya ya chuo, hapo nyuma nilikuwa katika mahusiano. Lakini mahusiano hayakuwa mazuri sana. Baadaye nikaona tu haina haja tena ya kuwa na nini, kuwa katika mahusiano. Niangalie tu maisha yangu, niweze kusoma na kutafuta kile ambacho kimenipeleka shule. Kama unavyojua Waswahili wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Huwezi kwenda popote bila kuwa na elimu. Japo sawa wanasema kuhangaika huko ni kweli, lakini ukiwa umesoma kidogo utakuwa hata na kaupeo fulani kakuweza kujikwamua katika maisha. Mimi ni mtoto wa kike ambaye nimezaliwa katika familia moja na ni mtoto mmoja. Tulikuwa tuseme tu ni mtoto wa kipekee. Na unavyojua watoto wa kipekee wanavyokuwa wanaishi maisha yao. Ni yale ni hivi hivi, mwisho wa siku maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Sasa nikiwa pale chuo mwaka wangu wa kwanza nimesoma bwana, Waswahili wanasema kwamba kitu kama ukiwa umeshaanza kukiacha ni vigumu. Ni rahisi kuacha kama hujaanza. Nazungumzia neno mapenzi. Kama niliweza kushiriki mara ya kwanza nikastop nikasema hapana, lakini mwisho wa siku mimi ni binadamu. Kuna vitu tu ambavyo navihitaji katika maisha yangu kwa ujumla pamoja na mwili wangu. Nikajikuta tu nimeingia katika mahusiano na baba mmoja hivi. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali huko. Hakuwa baba mkubwa sana, mtu kama miaka 35 hivi, yani ambayo kidogo Ameelekea. Tukaanza mahusiano. Mahusiano yakaanza pale. Lakini sikuwa mwepesi sana kuweza kumkubalia kutokana na mambo ambayo alishanitokea nyuma. Basi unajua tena mkiwa shule pale wanafunzi mnapiga story na wasichana, mnaelezeana, oh hivi hivi.
Chuoni.
Chuoni pale. Sasa mwisho wa siku unajua watoto wa kike tukikaa kuna vitu tu yani tunashauriana tu, lazima tu yani utajikuta mtu lazima kuja wewe hivi hivi unajua. Mpaka nikajikuta kweli yule bwana ameshaingia katika nafsi yangu. Kweli bwana nikamkubalia ombi lake na kumkubalia kote kutokana tu na mambo ambayo alikuwa ananifanyia, mpaka yani nafsi hadi mwisho wa siku ikaanza kunisuta. Nikasema sasa mtu unakaa labda unahangaika upate kitu. Unapata kitu tena baadaye unaanza kusema kitu gani hichi? Hapana. Kwa mwisho wa siku yani roho ya imani nayo pia ikaniingia kama mtoto wa kike. Ni kweli nikiangalia nahitaji kuwa na mtu wa kuwa karibu yangu, aidha kunishauri, na yani mambo mengi kama unavyojua mkiwa wawili hamwezi kukosa cha kuongea. Unaweza kuwa saa nyingine umetoka chuo labda umevurugika kichwani, ukakuta labda saa nyingine mpenzi wako amekuletea kijizawadi kikakufanya ufanyeje, ujisikie vizuri. Basi mambo tukaanza safari ya mapenzi mimi na yule bwana. Hapo hapo akawa anakuja chuo, anakuja kunitembelea, ananiletea vizawadi. Sasa bwana, kitu cha ajabu kabisa kwa yule bwana, nilikuja kugundua ana wivu. Sijui nisimlieje huo wivu wake. Yaani wivu ambao mimi sijawahi kuona na sidhani kama itakuja itokee. Nitakuja labda kumuona mtu mwenye wivu kama huyo. Aidha awe labda ni mpenzi hata wa rafiki yangu ama mpenzi wa nani wangu. Alikuwa na wivu sana. Yaani hata akija labda chuo, labda saa nyingine nimetoka kidogo, au saa nyingine apige simu mimi nisipokee, inaleta shida sana. Lakini mimi nikavumilia nikasema hii ndio mojawapo ya safari ya mapenzi. Na Waswahili wanasema kipimo cha mapenzi ni wivu. Sasa nikajikuta ule wivu nikasema ngoja ni uzoe. Basi tumeenda, nikaingia mwaka wa pili chuo. Kama unavyojua chuo pale huwezi tu uache kuongea na watu, utaongea na wanafunzi wenzio. Na katika kuongea na wanafunzi wenzio kuna mambo ambayo mtakuwa mnajifundisha. Unajua chuo ni sehemu ambayo unajifundisha mambo mengi pamoja na maisha kwa ujumla, kwa sababu ni sehemu ambayo unatoka nyumbani unaenda kukutana na wenzio. Kwa tofauti na vile ambavyo labda mzazi wako angekulea kwamba unatakiwa ufuate hivi, ufuate hivi, ufuate hivi. Kwa hiyo kule mnajifundisha mambo mengi. Na katika kujifundisha ni kwamba haichagui jinsia. Ndio maana ukiangalia pale chuo kuna jinsia mbili ambao ni mwanamke na mwanaume. Na darasani sio kwamba eti kuna madarasa labda eti ni msikiti kwamba wanaume wanaswali huku wanawake wanaswali huku, kwamba eti wanafunzi hawa watasomea huku wanafunzi hawa watasomea huku. Hapana. Kwa sababu mtakutanishwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tu hata katika mambo ya kukaa kujadili kitu lazima mtajadili. Nakumbuka siku moja nilikuwa huwa tuna tabia mimi na wanafunzi wenzangu kwenda kukaa pembeni na kufanya discussion ya vile ambavyo tumevipitia aidha darasani, aidha labda hata katika mapito ambayo tumepita labda huko. Bwana pale vipi? Wewe umeonaje? Umeona? Huwa tuko vijana sita, yani ambao ndio tuseme company. Tunajua kila mtu ana company zake hapa shuleni. Sorry, chuo. Kama unavyojua kwenye mambo ya discussion lazima mnakuwa ni mna team zenu. Sisi timu yetu tuko watu sita, wakaka watatu, wadada watatu. Sasa siku hiyo tukasema tukadiscuss kitu mimi na wenzangu. Sasa wasichana wenzangu wale walikuwa wametoka. Mimi nikaona kwamba kwa sababu wote huwa ni kitu kimoja na tunakaaga wote kwa pamoja, kwa hiyo hata kama tukidiscuss kitu hapa, hata wale wengine wakija tunaweza tukawasimulia tu, bwana tulijadili hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Basi wenzangu wale wakaka wakasema sawa, haina shida, twendeni.
Tukawa tumeenda kweli sehemu, tukawa tumekaa sasa tunafanya discussion yale ya vile vitu ambavyo tumefanya hapa chuo. Mimi sasa simu kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nikiwaga katika masomo sipendagi yani muda mwingi yani niwe na simu. Kwa hiyo kuna wakati wa simu na kuna wakati naipa nafasi nini akili yangu kuweza kufocus kwenye kitu ambacho kimenipeleka pale chuo. Kwa hiyo nikawa nimeweka simu ndani. Mimi sijui kama nini kitatokea, yani sielewi. Kwa kumbe bwana kule ndani simu imeita. Imeita, simu haijapokelewa. Hiyo simu ilivyokuwa haijapokelewa, huko ndani mimi sijui kinachoendelea. Sasa mara ghafla naona gari. Kuangalia hivi naona gari ya nani? Ya yule mpenzi wangu. Basi mimi nikainuka kwa mbwembwe, unajua tena wanafunzi wa chuo, Bwana akija na gari tena pale. Mimi nikainuka kwa mbwembwe naenda kumfuata mpenzi wangu. Yaani najuta hata kwa nini niliinuka pale, kutokana na kitu alichonifanyia. Yaani niliona tofauti kabisa na vile ambavyo nilivyomzoea. Yaani cha kwanza alipofungua tu mlango, yaani bila salamu, bila nini, yaani pale pale akaanza kuniporomoshea matusi. Mwanamke gani wewe? Maneno mengi mpaka yaani maneno mengine hata kuongea siwezi kuongea. Ila tu tujue tu kwamba alinitukana matusi sana. Sijakaa sawa. Alinirabua kibao cha uso pa. Yaani nikaona kama yani nyota nyota zinazunguka. Sijakaa vizuri, nikanyanyuliwa mtama, nikadondoka chini. Yaani pale sikujua nini ambacho kimeendelea. Ghafla kama nimepoteza fahamu, yani sijielewi yani. Baada ya kunifanyia vile akaondoka. Sorry, yani hadi nachanganyikiwa maana hii ni story ya maisha yangu kabisa yani. Baadaye nilivyozinduka pale chini akanichukua akaniweka kwenye gari, lakini mimi nilijisikia vibaya kutokana na kitendo alichonifanyia. Cha kwanza akanipiga mbele ya umati, kanidhalilisha, yani kanifanya nionekane mwanamke wa ajabu pale chuo. Yani sijui hata nieleze vipi, yani jinsi gani tu ambavyo inavyoniuma mie. Sasa baada ya kunichukua kwenye gari, unajua bado ile nina mahasira, nalia, yani naona yani sijui ni picha imetokea pale, yani sielewi. Kanipeleka mpaka nyumbani kwake, tumefika. Neno la kwanza kabisa, kama unavyojua mwanaume akifanya kosa, anaweza akafanya kosa akidhani kwamba akafanya kwa kujifurahisha ama kuonyesha pale mbele za watu kwamba mimi ni mwanaume. Umeona? Akaniomba sana msamaha, naomba unisamehe mpenzi wangu. Si mimi nikakataa, nikasema hapana, kimoyo moyo, lakini nikimwangalia kama unavyojua mapenzi, kiukweli mimi bwana nilikuwa nampenda. Naye alitumia mbinu nyingi sana za kunishawishi mpaka nimsamehe. Maana unavyojua tena wanaume, mara twende huku, twende huku, nimetolewa out. Alafu ni mtu ambaye anajua vitu ambavyo nilikuwa navipenda. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kusahau tu na kuona kitu gani. Kweli bwana mimi yule nikamsamehe. Na nilimsamehe kwa sababu kuhofia kumpoteza mpenzi wangu. Ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda na nampenda kabisa, yani tuishi, tuwe mume na mke, yani kwa kifupi tufunge nini? Tufunge ndoa. Basi bwana maisha yakaendelea hivyo, nikamsamehe, yakaisha. Lakini kumbuka kwamba wakati mimi nampenda vile na yeye ananifanyia wivu wake wa ajabu kama hivyo, lakini bado yule bwana alikuwa ni mtu ambaye haridhiki na wanawake. Yaani haridhiki kabisa yani. Huku akija kwangu yani ni moja, yani nikiwa naye hivi yani. Unajua anapokuonea wivu unasema kweli mwanaume ndo huyu. Lakini kaja kushangaa siku moja, yani siku ndo nilisikitika sana. Mpaka nikaanza kuwaza. Na wajiwazia tu mwenyewe kimoyo moyo. Hivi huyu bwana kwa mfano nikiachana naye kitu gani ambacho kitapotea katika maisha yangu? Najijibu hapana.
Nasimama kwenye kioo tena najiangalia. Hivi mimi kweli nikisema niachane na huyu mwanaume, kwani kweli nitakosa mwanaume wa kuwa naye? Hapana, yani kitu tu ambacho kinanijia. Lakini baadaye kuna kiroho kingine tu ambacho yani tuseme kiroho cha ushambenga ambacho muda wote kinakaa tu kinashadadia. Usiachane naye bwana, sio unajua. Yaani unajua ukiwa ndani umetulia, kuna unaweza kuwa unajipigisha story mwenyewe tu, unajiongelesha, unajijibu, unajiongelesha, unajijibu. Sasa siku hiyo nimekuja kwake, yeye alikuwa bafuni anaoga. Anaoga, mara simu inaita juu ya meza. Juu ya meza pale nikaangalia jina limeseviwa. Kaandikwa Lazizi. Mimi nikawaza, huyu Lazizi ni nani? Ikiwa Lazizi wake ni mimi ambaye niko hapa, ambaye naiona hiyo message, ambaye naiona hiyo simu hapo. Lazizi ni nani? Nikanyamaza. Kabla bado natafakari vizuri, yani najijibu mwenyewe, najiuliza pale wakati naiangalia simu, naona ujumbe ukatumwa kwenye simu tena. Yani yule Lazizi sasa anamsifia huyo mpenzi wake. Usijiulize kwamba eti ujumbe niliuonaje. Ujumbe niliuona kupitia ile status bar. Kama unavyojua ukiwa na simu kubwa hizi, kama ujumbe ukitumwa hata ukislide kwa kushusha chini hivi utaona kabisa kitu ambacho kimeandikwa. Mimi nikawaza nikasema, sasa pale yani shetani na mimi sana nijia shetani wangu wa hasira. Sasa nikaangalia ule ujumbe. Ule ujumbe yule Lazizi alivyoseviwa kule kwenye simu, anamsifia bwana mkubwa. Mpenzi wangu, kutokana na kile ambacho tumefanya, yani natamani nije nikupatie tena mambo mengine matamu ambayo hujawahi kuyapata. Niwe mwanaume nikupendaye. Yani unajua zile mambo ya mapenzi. Mimi nikasimama pale sasa, ni yani hapo sasa ni nataka nishike simu niivunje. Yani pale sebleni napaona ni kama chumba nimeingizwa, ni nimefinywa sehemu, yani natweta, yani unajua ile. Bwana yuko bafuni, kumbuke anaoga huko. Baadaye akatoka. Alivyotoka, sasa tunajua mwanaume akitoka bafuni ile bibi sio ni nini. Lakini ghafla tu akaona kama vile nimebadilika. Sasa mimi tena kutokana na mapenzi yangu, nikisema nimuulize huyu bwana namuulizaje? Na mimi kama unavyojua nampenda. Alafu na yeye pia ni mwepesi wa hasira. Yaani yeye ukimwambia kitu dakika 0 tayari, yani hapo kaisha kuashia moto. Na moto wenyewe sio wa kitoto. Sasa na mimi kutokana na mapenzi tena kumwambia nafanyeje? Naogopa. Nikakaa zangu kimya, lakini baadaye akaja, sio kuna kitu aliniongelesha. Mbona kama vile upo hivyo? Kuna shida gani? Mimi nikamjibu tu kwa kejeli. Ni Lazizi tu alipiga simu hapo na akatuma ujumbe wa message. Kwa hiyo moja kwa moja tu pale akawa tayari akajua kuna kitu. Lakini kama unavyojua sasa wanaume nyie mkiambiwa kitu, yani huwezi ukakubali muda huo huo. Lazima utatumia mbinu nyingine mpaka uje kukubali umezunguka sana. Cha kwanza utatumia ukali, utatumia wanaume wako. Yaani utatumia kile ambacho unachokijua wewe kwamba mimi hata nikiongea kitu hawezi kunifanya chochote. Lakini kutokana kwamba mimi nilikuwa nampenda, ilibidi tu nitulie tu niwe mpole, kuhofia kumpoteza mwanaume ambaye namhitaji katika maisha yangu. Nikaona bwana achana nayo, acha tu hili nalo lifanyeje, hili nalo lipite. Ndugu mwandishi, nakumbuka sasa baada ya kumaliza chuo nikapata kazi. Pata kazi kwenye kampuni moja hivi na sana masuala ya matangazo ya biashara. Kiukweli namshukuru Mungu, mshahara ulikuwa mzuri tu. Haukuwa mshahara mbaya. Nikisema mzuri unajua namaanisha kitu gani. Nahisi kwa akili zangu na fikra zangu, nahisi hata yule bwana pia naweza nikawa nimemzidi mshahara.
Basi katika mahusiano vile tunajua kuna vile vitu kuaminiana. Inafikia hatua mpaka hadi mpenzi wako unampa password yako ya benki, unampa password yako ya simu. Yaani unajua sisi watoto wa kike tuna tabia moja. Ukitokea kumwamini mtu, unamwamini kwa kila kitu. Yaani tuseme unaingia mzima mzima yani. Hana hata haja ya kukaba eti nipe password yako hapo. Wewe mwenyewe tu siku moja nani tu. Unaweza kujisikia labda unaumwa, ukampa kadi ya benki. Baby kanitolee hela. Namba ya siri, unampatia. Umeona? Kwa hiyo maisha yakawa ni hayo. Hata yeye kuna siku anaweza akaniagiza, akanichukulia pesa kiasi fulani kwenye akaunti yake, naenda kutoa, nafanyaje? Namletea. Mambo yanaenda, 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 yakaenda, yakaenda. Lakini sasa siku moja nikaenda benki kwenda kutoa kiasi cha pesa. Nikaenda kutoa pesa. Kitu ambacho kilinishtua na kushangaa, nikaona mbona kama kiasi cha pesa kimepungua. Nikakaa pale kwanza nikatafakari. Kama unavyojua ndugu mwandishi, sawa? Ukifungua akaunti, pesa zako zinaweka kwenye akaunti. Kwa hiyo mimi mishahara yangu yote na ingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye akaunti. Nilikuwa na visenti, vipo vile milioni kadhaa kadhaa hivi vilikuwepo. Sasa baada ya kuangalia ile pesa, kwa sababu lazima mtu unakuwa na kumbukumbu kwamba kiasi fulani niliweka. Sasa nikiangalia ile pesa ilikuwepo humu na pesa ambayo nilioweka naona iko tofauti. Nikashtuka pale nikasema, hii simu hii nani benki vipi? Ikabidi niingie ndani mle benki kwenda kujaribu hata kuuliza, kwa sababu huwezi kukaa kila siku unaweka pesa labda kuna tofauti, saa nyingine ndo kama hivi tofauti zimetokea, mimi nilikuwa sijui, nimekuja kujua baada ya kwenda kufanyaje, kwenda kutoa pesa. Kwa hiyo nikaenda kuomba ile nini, ile statement, sawa, inaonyesha kwamba kuna pesa ambayo imetolewa. Nikaanza kujiuliza pesa nimetoa lini? Alafu nikikumbuka labda pesa ambayo labda nilimwagiza mpenzi wangu aende akanitolee haizidi hata 100,000. Nikiangalia kuna upotevu wa pesa ambayo ni nyingi ambayo imetoka hapo. Kwa hiyo nikawaza. Bado niko pale tu natafakari hapo dirishani. Yule mhudumu wa pale akanishauri tu akaniambiaje, kwa nini usijiunge na huduma za nani za kifedha za kwenye simu, ili hata kama kutakuwa na tofauti, aidha labda mtu katoa pesa yako, unapata ujumbe moja kwa moja kwenye simu yako ya kiganjani. Tofauti na hii kwamba eti uje kupata taarifa mpaka labda uchukue kile kikadi ukaangalie. Hapana, lakini hata kwenye simu unaweza ukafanyaje? Ukaangalia. Nikasema sawa, basi pale kwa sababu nilikuwa pale pale nikajiunga. Nikajiunga na nini? Nikajiunga na hiyo huduma ya simu. Nimetoka pale nimejikongoja, nimerudi nyumbani nikiwa nimechoka akili, bado natafakari kwamba ni nani ambaye anaweza kutoa pesa zaidi ya mpenzi wangu, kwa sababu yeye ndo anajua account namba yangu na pia anajua namba yangu ya siri. Lakini pia sasa nikawa nikijiuliza kwamba ATM kadi yangu mimi napenda kuweka kwenye pochi. Umeona? Sasa najiulizaje, amewezaje labda kuchukua pochi yangu hadi akafungua na kwenda kuchukua kile kikadi akatoe pesa? Mimi nikaona yani najaribu tu kuwazawaza pale, alafu ukumbuke kwamba mimi yule bwana nampenda. Na kutokana na matatizo yake ukimwambia kitu ni mtu wa kupaniki. Kwa hiyo nikawa yani najaribu tu kuhisi. Nikasema au ni hivyo unajua. Sasa unajua hizi ATM card hizi hazina picha, kwamba unaweza ukagundua kwamba hii zingine hivyo. Sasa mimi katika ile kuna niko naangalia, tunaona kadi ipo kwenye nini? Ipo kwenye pochi, naona kawaida. Yaani bila kuichunguza, bila kuangalia, mimi najua tu ni kadi yangu. Sasa bwana, siku moja likatokea yani tukio ambalo mimi lilinishangaza katika maisha yangu.
Kama unavyojua huyu mwanaume alikuwa ni mtu wa mambo mengi. Kaweka simu yake hapo, sijui ndani anafanya nini huko chumbani, mimi nipo zangu huko sitting room nimekaa. Naona ujumbe unaingia kwenye nini? Kwenye simu yake. Samahani, baada ya nani, kabla saa bwana hajarudi. Umeona, hajarudi nyumbani. Baada ya kurudi, siku hiyo nilikuwa nipo nyumbani kwake tu. Kwa hiyo baada ya kunani, ya kuwa pale nyumbani, yeye akawa ametoka zake, alivyotoka mimi si unajua tena kama mtoto wa kike, siku hiyo nimeenda kwa bwana kwenda kumtembelea na kipochi changu mwenyewe. Nimefika chumbani pale, baadaye bwana alivyoondoka, nimekaa pale ndani nahangaika huku na kule huku, nipike nifanyeje, sababu siku mwenyewe nilikuwa nimepumzika. Basi mara ghafla napokea ujumbe kwenye simu yangu. Nikashika simu, nimefungua simu naangalia ujumbe kutoka, ni ujumbe kutoka benki kwamba akaunti yako inayoishia namba fulani mnamo muda fulani imetolewa pesa 800,000. Hey, ilibidi kwanza nishtuke. Na wakati mimi najua kabisa sijaenda popote, nipo ndani. Na akili pale haraka haraka nikakimbia kwanza nikachukua ile handbag kuangalia, kwa sababu mimi napenda kutembea na vitu vyangu ambavyo ni vya muhimu, ambavyo kama kadi za benki, vitambulisho, sababu binadamu tunatembea huwezi jua. Naangalia hivi, nikachukua sasa ile kadi ipo kabisa ya benki. Nikachukua, nikasema je, hii kadi si ya kwangu? Sasa katika kuangalia kuna tahamaki, nakuja kugundua kadi sio yangu, sababu zile namba ziko tofauti kabisa. Na kama unavyojua hizi kadi zingine zinakuwa hazina picha. Kwa hiyo nikakaa sasa pale kitandani na tafakari. Huyu bwana kachukua ATM kadi yangu bila kuniambia. Hata kama ndio ni mpenzi wangu, lakini unataka kitu si unaniambia bwana kwamba nataka hivi, nataka hivi. Sikutilia maanani sana, nikasema labda atakuja kuniambia labda baadaye. Kutoka labda na pesa ishatolewa, labda alikuwa na shida ameshindwa kuniambia. Umeona? Na mkumbuke jamani, mimi bwana nilikuwa nampenda. Kwa hiyo chochote kile mimi nilikuwa hata sipindui kwake. Na hapo bado yani hatujaoana, ni mahusiano tu yale, tushazoeana yani. Huyu anakuja kwangu, mimi naenda kwake hivyo. Yani ndugu ni marafiki zangu akawa anamjua, mimi pia nikawa najulikana pia. Sasa yule bwana alivyorudi, na ujue mwanaume akiwa amefanya kitu, yani kafanya tukio, tunajua tu, yani nikisema hivyo wadada wanajua, kina mama wanajua kwamba anakuwa ni mtu aina gani. Amefika pale naona tabasamu nyingi, busu busu kibao, sijui ni nini. Mimi sikumwazia sana, nikaanza kujiuliza, yani sasa pale nataka nimwambie, nashindwa, nataka ni naye pia alivyokuwa mjanja, naye pia hakusema, akanyamaza tu kimya. Sasa alivyokuja, alivyoingia, mimi nikawa nipo nimetoka zangu chumbani baada ya kuja kumpokea huko sitting room, tumekaa hapo. Baadaye akaenda zake chumbani, na hisi sijui ndo alienda kunibadilishia hiyo kadi ya benki, yani hata sielewi. Umeona ndugu mtangazaji? Sasa baadaye alivyoingia chumbani, mimi wakati huo bado natafakari yani. Nikatoka na mimi nikaingia kule chumbani. Nikamkuta tu ni mtu ambaye ana nini? Ana tabasamu lake tu kama kawaida, anatabasamu. Kumbe kaishafanya mambo yake. Kumbe bwana alivyokuwa mjanja, ile asubuhi wakati anaondoka kanibadilishia kadi. Kachukua kadi yangu, akaweka kadi yake kwenye pochi yangu. Kwa hiyo alivyorudi zile mbwembwe, akaenda kuibadilisha. Sawa. Sasa wakati mimi natafakari, nikaingia, yani unajua ile yeye mwenyewe kwanza kashahisi kitu, akajua au raia atakuwa kashajua kitu. Japo kuuliza labda hataki ama hivyo. Nikaja nikafungua ile pochi yangu, nachukua ile kadi yangu ya benki, naona ni ile ile. Nikasema aha, kumbe ndo hivi. Basi tumekaa pale, baadaye akasemaje kwamba ngoja nikafanyaje nikajimwagie maji. Nikasema sawa, haina shida. Akaenda akavaa nguo za kuogea ambayo ni taulo, Kaingia zake bafuni kuoga, wakati huo simu yake ameacha hapo mezani. Mimi nimekaa tu naangalia TV. Mara ghafla naona ujumbe unaingia kwenye simu. Ujumbe kuingia kwenye simu, naona ni mwanamke ambaye anatoa shukurani, yani asante kwa kile kitu ambacho amefanyiwa. Nashangaa tu mwanamke ananiambia asante kwa kunipa kiasi cha pesa. Yani hali ambayo nilikuwepo nayo ni mbaya, ilifikia mpaka hadi hatua mpaka baba mwenye nyumba anataka kunifukuza. Kwa kwamba ni mtu ambaye aliomba kodi ya nyumba sasa kwa mwanaume. Sikuvumilia. Alivyokuja tu mimi tayari nikamwashia moto pale, sababu kutokana na hasira nikikumbuka kwamba mimi nahangaika natafuta pesa, halafu tena leo pesa yangu hii hii tena naenda kutumia tena mwanamke mwenzangu kweli? Kweli, yani pesa yangu mwenyewe, halafu ni pesa ambayo naitafuta mimi, halafu anahongwa mwanamke mwenzangu na bwanangu mimi ambaye ni mume wangu mtarajiwa. Da. Baada ya kumwambia vile sasa ile purukushani pale kama unavyojua, hakuvumilia. Ndugu mwandishi, yani baada ya kumwambia hivyo alinipiga. Sijui nikwambie kipigo gani. Na kama unavyojua nilivyosema hapo awali kwamba bwana alikuwa na wivu, alikuwa ni mkorofi. Lakini pia nyumbani waisha kuniambia mapema kabisa, huyu mwanaume, si unajua wakubwa wanaona tu wanakuambia, lakini mimi si kutokana na yale mapenzi, sikusikia. Nilipigwa kipigo mimi, nilipigwa, yani nilipigwa. Nilipigwa haswa. Ghafla umeona mkono, yani aliukunja hadi ukapelekea mkono wangu kuvunjika. Nililia sana kutokana na maumivu makali ambayo nilikuwa nayasikia. Baada ya kunipiga vile mwanaume alivyokuwa, yani baradhuli yule, katoka kaniacha ndani. Sasa majirani kumbe walikuwa wanasikia zile purukushani wakati akinipiga na wakati mimi najitetea. Baada alivyoondoka, majirani wakaja pale kuja kunisaidia kama mwanamke. Kaja pale. Yaani sikutaka kuelezea kipi ambacho kimetokea kutokana na hadi kusababisha yeye kunipiga vile, kutokana na kwamba mimi nilikuwa nampenda. Lakini pia hata majirani nao kuna baadhi watu walishaongea sana. Kwa mimi kila kitu kilichokuwa kinaongeleka yani mimi nakiona yani kama vile wanamsingizia kutokana na yale mapenzi. Mpaka watu walifikia hatua ya kusema yani mtu anakufanya hivi hajakuoa, je akikuoa itakuweje? Na wakati mimi naamini kwamba akinioa huenda akabadilika. Umenipata hapo? Ikabidi sasa majirani kwa msaada wakanichukua wanikimbize kituo cha afya. Na kama unavyojua mtu akiwa aidha kapigwa au kaumia sehemu au kaanguka hata kwenye baiskeli au kwenye pikipiki, lazima kwanza utapitia sehemu kituo cha polisi ukapate ile PF3 ndio uende ukapate matibabu. Lakini mimi nilikataa kata kata. Na nilikataa kwa sababu namtetea nani? Namtetea yule mwanaume. Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda, sitaki aingie hatiani kwa ajili yangu. Japo ni yeye ndo amesababisha, lakini nilikuwa naona kama vile labda kafanya vile kutokana na hasira kama alivyo. Nikabembelezwa sana. Ikabidi kweli tukawa tumeenda kituo cha polisi, nikachukua PF3, kweli nikaenda kutibiwa. Nimeenda kutibiwa pale, ikapelekea mpaka hadi nikafungwa ile POP kutokana na mkono ulikuwa umevunjika. Baada ya kufungwa, nimekaa sasa, nimerudi nyumbani nawaza. Nimerudi kwake, lakini wakati sasa nipo hospitali, kumbuka naye alikuja. Alikuja huku neno lake lilikuwa ni moja tu, kuomba msamaha, naomba unisamehe. Kama unavyojua maneno yake yalivyokuwa matamu. Mimi niliapa kata kata nikasema sitofanyaje. Siwezi kumsamehe kutokana na kitendo alichonifanyia. Yaani mpaka hadi mimi sasa ikawa imefikia mwisho, nikasema basi tena hapa. Mimi mwenyewe nimenyanyua mikono juu. Lakini yule bwana hakuacha kuniomba msamaha. Mpaka nimerudi nyumbani.
Baada ya kurudi nyumbani, ombi ni lile lile, ni msamaha, zawadi za hapa na pale. Nimeuguzwa, tena muuguzaji mkuu ni yeye. Sasa wakati huo naogopa kwenda kusema nyumbani. Niliogopa hadi kurudi nyumbani kiukweli kutokana na kitu ambacho kimenitokea. Je, nitaenda kuambia nini wazazi? Ikiwa nao tayari walishaniambia, walishaona. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuwa pale kwa huyo bwana. Nimekaa pale. Sasa kumbuka mimi kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana katika maisha yangu mimi na mwanaume ni yeye kuwa mume wangu na mimi kuwa mke wake. Wanaume kama unavyojua mlivyokuwa mna trick kuwa mke wake pamoja na kuzaa watoto. Wanaume mlivyokuwa na trick zenu mnazijua. Siku moja nipo jioni tu nimekaa, bwanangu baada ya kwenda kazini, kwa sababu mimi kazi nilistop tena miezi kama 4 hivi, kutokana na hali nilikuwa nayo nisingeweza tena kufanyeje kuendelea na kazi. Nilistop kidogo kazini kutokana na matatizo ambayo yalinitokea, kupelekea kwanza mkono ulivyovunjika na nikawa na majeraha majeraha. Kwa hiyo nikapewa kama tuseme kama likizo ya muda mpaka nitakapofanyeje, nitakapopona. Kwa hiyo nikajiuguza pale majeraha yangu na mkono wangu mpaka hadi nilivyoenda, kabla kwanza ya kwenda kutolewa ili POP. Siku moja nikawa nimekaa ndani, niko tu nimetulia. Baadaye akaja bwana wangu, alivyokuja pale nyumbani kanifanyia kama surprise. Sijui hili wala lile, nashangaa tu mtu kashika mkono ule ule ulovunjika. Yaani kama vile mtu ambaye labda anataka kunifanyia mazoezi. Sasa mimi kutokana na hofu nikawa tena naogopa, nasema anataka kunivunja tena mkono wangu. Kwa hiyo nikawa na ile hali fulani ya uoga yani. Mpaka yeye mwenyewe akakaa akaniangalia, akaniambia usiogope mpenzi wangu. Sikufanyie kitu kingine kibaya, bali kuna kitu ambacho nataka nikufanyie. Mimi sijamjibu, bado tunamwangalia kwa sababu namjua ni mtu ambaye anaweza kubadilika muda wowote na akakufanyia kitu kibaya zaidi. Na mimi pale tena akili yangu yani inawaza tu mambo mengi, yani nawaza nikipona nirudi zangu nyumbani nikae nitulie niendelee tu na maisha yangu. Kutokana kwamba tayari mimi nishafanyaje? Yaani nafsi yangu tayari ishaanza kuchoka choka. Lakini bado kuna nyingine inaniambia bwana kuwa mvumilivu. Na nikiangalia kweli maisha yanahitaji uvumilivu, nikasema ngoja nione anataka kufanya kitu gani. Ghafla akatoa pete. Alivyotoa pete, yaani mimi katika ile tahamaki nimebaki tu nimeshangaa, machozi yananitoka. Yeye mwenyewe sasa pale anatoka machozi ya furaha. Akanivisha ile pete ya uchumba. Kiukweli yani nilifurahi. Yaani ghafla tu nikajikuta kama vile tayari nishapona, nishakuwa mzima kutokana na kile kitu alichonifanyia. Kwa hiyo nikaamini kabisa, nikasema kweli Mungu huwaga anasikiliza maombi. Huenda maombi yamefanyeje? Yamejibu, kutokana na kwamba huyu bwana leo amekuja hapa kafanya kitu kikubwa kama hichi ambacho mimi sikutegemea. Nikasema kweli Mungu ni mwema. Basi nikapona mkono wangu. Baada ya kupona nikajiangalia niko vizuri, nikasema sasa niko tayari kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya kurudi kazini na kurudi nyumbani. Lakini baada sasa, kabla ya kurudi nyumbani, kumbuka nyumbani pia walikuwa wanajua kweli tatizo la mimi nimeumia mkono. Na baada ya kuuliza, kuna mmoja tu pale nyumbani akasema huyu atakuwa bwana wake kampiga. Mimi nikasema hapana, nimepata tu ajali. Na baada ya kupata ajali si nimeipatia kule kule kwa muhusika wakati tunatoka kwenye mishemishe zetu. Kwa hiyo ikabidi nijiuguzie huko huko. Sikutaka kuwasumbua pale nyumbani wazazi wangu. Basi ni baada ya kurudi pale sasa, yule bwana alivyokuwa mjanja, yani akafanya prosesi za ndoa kama unavyojua, akatuma washenga nyumbani, barua ikapokelewa. Na nyumbani sasa wanajua mimi yule bwana nampenda, kwa hiyo kulikuwa hakuna haja tena ya kuniuliza barua tuipokee ama tuiache. Kutokana na nini? Yule bwana nilikuwa nampenda. Wakati sasa barua imekuja pale, mimi sasa naendelea kutafakari na kusema kwamba labda huenda sasa huyu mwanaume akishakuwa mume wangu kabisa wa ndoa na imani atabadilika. Kutokana na kwamba sasa nitakuwa nipo kwake muda wote, si ananiona.
Umeona? Kwa hiyo nikasema yani asante Mungu, yani nashukuru yani. Basi baada ya hapo haikuchukua muda mrefu sana tukafunga ndoa. Ndoa ilikuwa ndoa ya kifahari. Kama unavyojua nilivyotoka awali nilivyokuambia kwamba mimi ni mtoto wa kipekee katika familia. Kwa hiyo tuseme yani ndugu, yani walielekeza sana yani kujua kwamba hichi kitu ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kupitia mimi. Kweli baada ya kufunga ndoa, maisha ya ndoa yakaanza. Mapenzi yalizaliwa upya. Na nilimwona yule mwanaume yuko tofauti na vile alivyokuwa. Mahaba yalikuwa mahaba, mapenzi moto moto. Mpaka inafikia hatua nakaa sehemu najiangalia nasema hivi ni mimi kweli ambao nilikuwa napigwa? Namwangalia mwanaume. Unajua kuna ile mtu unaweza kumwangalia kwa kuibia ibia unakuwa unawaza kwa sauti. Hivi ni huyu kweli au yule alikuwa ni shetani alikuwa ameingia kwenye mwili wake? Basi mimi wala hata siku, yani furaha vile. Lakini kumbuka wakati nipo katika maisha ya ndoa kama mke na yeye pia kama mume, mimi pia kazi yangu nilikuwa bado naendelea na yeye pia alikuwa anaendelea na kazi yake. Ameendelea na kazi yake vizuri na mimi na kazi yangu, maisha yameendelea. Sasa alikuwa na tabia ya kuja kunichukua kazini, ananifuata na gari ananirudisha. Tunakuja nyumbani au saa nyingi siku zingine nakuja mimi kama mimi. Maisha kama hivyo tu, yani yakawa ni mazuri tu. Sasa nimekaa ndani ya ndoa kama miezi 4 hivi, 5. Baadaye nikaanza kuona mabadiliko kidogo. Mwanaume anafanyeje? Anabadilika. Nikaanza kujiuliza tena, hii hali vipi tena? Siku moja amesimama akaniambiaje, natoa agizo kama mwanaume humu ndani. Kama wewe ni mwanamke wangu, naomba uache kazi, ukae nyumbani na uwe mama wa nyumbani. Kiukweli yani mimi sikuafikiana naye. Kwanza nikamuuliza, niache kazi kwa misingi ipi? Au kwa kipi ambacho nakiona kipo tofauti katika maisha yetu? Kwa sababu hata kama nikienda kazini nikirudi, nakuja nasimama kama mwanamke nyumbani, ambaye anajua kabisa kwamba yuko na mume wake. Na yani najaribu kutafakari, yani kinawaza na wazua. Nikajikausha, nikajifanya kama vile sijasikia yale maagizo. Ikaenda, ikaenda, ikaenda tena. Akaja tena akaniambia hilo swala la mimi kuacha kazi. Mimi nikaanza kuchunguza kwa chini chini. Kwa nini huyu bwana ananiambia niache kazi? Na wakati mimi naanza maisha yangu mpaka leo anajua nilikuwa natafuta kitu gani? Nikawaza sana nikasema ngoja niache nisikilize tena atakuja na lipi jipya gani. Basi siku nyingine tena tumekaa. Tena siku ndio ilikuwa sasa naambiwa yani sasa ile utaacha utaacha. Utake usitake. Iwe kwa ngumi kwa mateke kazi utaacha. Baadaye sasa ndivyo kuja kuchunguza, kumbe pale ofisini kwangu napofanyia alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Kwa hiyo akaona kile kigezo cha mimi kuniambia niache kazi ili nisije nikafanyeje. Nikajua. Umenielewa vizuri? Basi nikaona isiwe shida. Kazi kitu gani? Ikiwa kama mume wangu mwenyewe anafanya kazi, maisha mazuri tunaendelea, haina shida. Mimi kazi nikasema baba isiwe tabu. Kazi tu nitaacha. Basi baada ya kuniambia hivyo swala la kuacha kazi, na mimi nikawa tayari nishatafakari nikasema basi nitaacha. Lakini kabla sijaacha nikamuomba kwanza, naomba unipe nini? Unipe muda. Angalau hata nimalize hata mwaka pale kazini kwangu. Sawa, akakubali. Lakini sasa mimi huku nikienda kazini, yani nikitayari yule mwanamke si nishamjua.
Na nishajua kwamba na mahusiano na mume wangu. Na yani nikaa yani nawaza sana yani ile yani mpaka hadi nikaa nachanganyikiwa, nasemaje, kwa hiyo kweli niache kazi kwa sababu ya huyo mwanamke? Kweli? Nikasema basi sawa, lakini ngoja tuone kama je nitaacha ama kwa sababu mwenyewe pia nilikuwa bado najiuliza maswali pia, bado nafanyeje? Bado najijibu. Wakati huo nipo ndani ya ndoa yangu hiyo, bado natafakari, najijibu maswali mwenyewe. Kabla ya kuacha, je, nitakuwa na mimi nimejisimamia wapi? Ama nitaweza kujitetea vipi? Kwa sababu kuna mawili. Huyu anakuambia uache kazi, labda ndo manyanyaso ndo yataendelea, ama ndo yani sielewi, kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna kitabia fulani tayari kaisha badilika. Hata yale mapenzi ya mwanzo wa ndoa yani yako tofauti kabisa sasa hivi. Yani tunaishi kama sijui paka na chui, yani hatuelewani, ndani maelewano hakuna, yani sina raha kiukweli. Nikajikuta tu ni mtu wa huzuni tu muda wote kwa vitu ambavyo naviona, na kitu ambacho kinachoniuma zaidi ni pale tu kwenda kuipoteza kazi yangu. Sasa ndugu mtangazaji, wakati bado na tafakari swala la kuacha kazi, balaa jingine nalo likatokea tena ndani ya nyumba. Nyumba ikawa ni ya moto, hakukaliki hakulaliki. Balaa la kutaka mtoto. Na kweli tukiangalia katika ndoa yangu nimedumu nadhani kati ya miezi 8 9 huko na kuendelea. Mwanaume sasa zikaanza purukushani, anataka mtoto, anataka mtoto. Na kweli mimi nikiangalia ni muda mwingi toka tumeoana, tunaenda mwaka sasa, sijashika nini? Ujauzito. Kwa hata mimi pia ikanipelekea kujifikiria tofauti. Na kama unavyojua kwenye swala la kupata mtoto katika familia zetu hizi, wengi sana huwa wanapenda kuangalia, watu tunapenda sana kuangalia wanawake. Hatujaribu kuangalia bana upande wa pili. Lakini shutuma ya kwanza kabisa inaanzaga kwa mwanamke mpaka mje kupata ufumbuzi. Wakati wa muda ushafanyeje? Ushaenda sana. Mpaka mnaanza kulaumiana tena baadaye kwamba ningejua, ningejua ingekuwa hivi. Na wakati labda saa nyingine mngejaribu kupata ufumbuzi kwa muda huo, labda mngeweza kutatua na kuweza kukamilisha kile ambacho mnakitaka. Sasa baada ya maneno, kejeli, mwanaume anarudi usiku amelewa. Akifika ananitolea maneno machafu. Mwanamke gani wewe? Mwanamke uzai, mgumba. Kuna maisha gani ambayo hupati hapa? Maisha mazuri, unalala, unakula. Mimi ninachotaka kuona ni mtoto. Yaani sasa ndani ya kulaliki. Nikikaa nawaza, nikiamka nawaza, nikienda kazini, yani kwa pale nakuwa nawaza vitu viwili sasa. Swala langu la kuacha kazi na swala langu la kupata nini? Kupata mtoto. Na jingine tena nikimwangalia yule mwanamke ambaye ni mpenzi wa mume wangu, naye yuko pale pale. Kwa hiyo unakuta ni akili yangu muda mwingi yani nawaza yani mpaka nachanganyikiwa. Nikasema sawa, isiwe tatizo. Siku moja nikaamka, kwa sababu sisi ndio waga tunalaumiwa hatuna vizazi. Mimi nikaamka siku hiyo. Sikumwambia chochote bwana wangu. Nikaondoka, nikaenda zangu kituo cha afya kwenda kuonana na madaktari. Na madaktari ambao ni special yani kwa magonjwa ya kina mama. Fika pale nikamuelezea, nikafanyiwa vipimo, kufanyiwa vipimo nikaonekana sina nini? Sina tatizo lolote kwenye kizazi changu. Yaani Waswahili wanasema ukigusa tu imo. Hasa najaribu kuwaza mbona sishiki mimba? Na kama daktari ananiambia kwamba kizazi changu kipo karibu sana, ni rahisi kushika ujauzito, mbona sishiki ujauzito? Nikarudi nyumbani, sikumwambia mwanaume. Kanyamaza tu kimya. Huku nikitafakari sasa, nikitafakari, lakini kila siku ugomvi ni ule ule tu, mtoto mtoto humu ndani. Sasa ndugu mtangazaji, ukumbuke baada sasa ya kwenda kufanyiwa vipimo, daktari pia alinishauri kwamba unaonaje ungekuja na mume wako ili naye afanyiwe vipimo. Sasa hapo ndo nikaanza kuwaza mimi nitaenda kumwambiaje.
Yaani nitaanzaje kumwambia kwamba twende tukapime? Na mwanaume kama unavyojua ukimwambia kitu kiswala kama hilo hapo, yaani ni ngumu sana. Alafu isitoshe kwamba mimi na huyu bwana mpaka sasa hivi tunatofautiana ndani. Naanzaje kumwambia? Bora hata ingekuwa kama ni mtu ambaye ni wa kusikiliza ushauri, labda ningejaribu kumkaa nikaongea naye nikamshauri, labda tufanye hivi tufanye hivi. Lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye ni yeye maamuzi yake anayoamua ni yeye kama yeye tu. Basi mimi nikaona haina shida, nikanyamaza kimya. Siku hiyo kaenda, akarudi tena usiku ugomvi, mtoto. Mimi nikaona bwana isiwe tabu. Nikajitoa muhanga, nikamwambia bwana, kila siku unalaumu mimi sipati ujauzito, mimi ni mgumba, mimi ni nani? Je, wewe ushacheki afya yako ukajiangalia uko salama katika kizazi? Kwa sababu kizazi sio eti ni mwanamke tu ndio yuko nacho, hata mwanaume naye pia ana kizazi. Hey, hapo ndo siku nilipoiona dunia chungu. Nilishambuliwa kwa maneno, nilipigwa mimi. Nikaambiwa na nitakukomesha. Basi usiku kukacha, asubuhi kama kawaida kila mtu kaendelea na mishe zake, kaenda kazini. Mimi pia nimeenda kazini kwangu, nimerudi. Mara ghafla naye amerudi. Naona kaja na mgeni, wageni wawili ambao ni mwanamke pamoja na mtoto. Kitoto kama kina miaka 3 4 hivi. Baada ya kuja pale, mimi nimewapokea tu vizuri. Huko sijui hili wala lile. Lakini yule mwanamke nikimwangalia ni mtu ambaye amekaa ni kikejeli kejeli tu. Kwa hiyo nikawa tu nimehisi kitu, yani japo huwa ni si rahisi sana kumwamini mpenzi wangu kwamba eti anaweza akafanya kitu kibaya, aidha cha kunisaliti, hata kama ananisaliti. Lakini mimi huwa simwamini, yani huwa siamini kile kitu. Baadaye akaniita, akanitambulisha. We mwanamke wewe, kwa taarifa yako, mimi nina kizazi na huyu unayemwona hapa ni mwanamke mwenzangu, ni mzazi mwenzangu, samahani, mzazi mwenzangu, na huyu mtoto ndo mtoto ambaye nimezaa naye. Sikutaka tu kukwambia, ila mimi nilikuwa nina mtoto yani. Niliumia sana. Yaani ilipelekea mpaka hadi nikasema nimemkosea Mungu nini mimi? Kwa sababu kila kukicha ni majaribu, hili linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili, mpaka nashindwa nifanyeje. Basi baadaye wale wageni wakaondoka. Baada ya kuondoka pale, matusi ndani yaliendelea kama kawaida. Wewe ni mgumba, wewe si ni nini. Nikasema hapana, sikubali. Ikabidi sasa nirudi kwa dokta tena nikaongee naye, kwenda kumuonyesha, kumuelezea kile ambacho nimekiona. Nikaenda pale dokta nikamuelezea, bwana, mbona yule bwana ana mtoto? Na umesema kwamba mimi kizazi changu ni cha karibu, kwa nini sipate ujauzito? Dokta akasema kuna mambo mawili. Sawa, kupata ujauzito, ili uweze kupata ujauzito inapelekea na kufanya kitendo wewe na mpenzi wako ama na mume wako. Lakini kama ni watu ambao hamkutani mara kwa mara, inaweza ipelekee tena nini usipate ujauzito kwa haraka, kwa sababu huenda siku ambazo unazokuwa upo katika hatari ya kushika ujauzito, mwenzio anakuwa hayuko tayari. Aidha kama unavyodai kwamba wewe na mume wako ni watu wa ugomvi, labda ndo siku amezua timbwili mnagombana. Na mkigombana sio kwamba tena baadaye mtacheka eti mtafanya kitu chochote, hapana, kwa sababu wewe utakuwa na hasira na hasira zake, mtalala. Aidha kama bwana wako anapenda pombe, saa nyingine anavyorudi ameshalewa, amechoka, amelala. Ndio pale upo katika hali ya kufanyeje, ya kupata mtoto. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndani ya mwezi mmoja ukajikuta labda mmekutana labda mara moja au mara mbili. Inaweza ikawa ni ngumu pia ya wewe kuweza kupata nini, kupata ujauzito. Nachokushauri tu hapa, ili ukirudi nyumbani hakikisha unakuwa karibu na mpenzi wako. Yaani urudishe yale mapenzi, hata kama anakufanyia vitu vibaya, jaribu kuwa naye karibu, ambayo ipelekee mpaka hadi yani ajisikie kufanya kitu na wewe. Hiyo ndo mbinu ya mwisho ambayo itaweza kukusaidia wewe kama kweli bwana wako ana nani, ana mtoto.
Kwa hiyo tayari ushaamini kwamba mume wako hana nini, hana matatizo. Kama endapo itashindikana tena na hiyo, basi itabidi sasa ndo hapo mtakapokuja wote tujaribu kutatua hili tatizo na kuweza kuangalia tatizo liko wapi. Basi mimi nikarudi zangu nyumbani na nikaishi ndani ya ule mwongozo wa daktari ambao alinipatia. Baada ya kurudi nyumbani, na mimi sasa nataka niishi mule alimonielekeza dokta. Karudisha mahaba yangu kama yote. Na mwanaume kama vile sijui ni Mungu naye tena, naye kama vile akawa tena kama kamvuta fulani hivi. Kwa mambo yakaendelea, mambo yakawa mazuri, tukawa tunakutana, tunapiga story, tunatoka zetu out, yani ili mradi tu yani yale, unajua tena mkiwa na furaha kufanya tendo la ndoa ni jambo la kawaida muda wote mtakaojisikia. Basi maisha yakaendelea, mambo yakawa mazuri. Hatimaye bwana, yani nikapata ujauzito. Mimi mwenyewe sikuamini kwanza. Nikasema hii ni ndoto naota au ni nini? Baada ya kwenda kupima na kuhakikisha kwamba nina nini, nina ujauzito. Una kama miezi miwili hivi. Bwana alifurahi, maisha yakawa ni mazuri. Yaani zile out sasa ndo zikawa sasa sio za Tanzania tu hapa hapa, mpaka nje. Tunaenda kula bata. Mama kijacho mtarajiwa. Wenyewe Waswahili wanasema Mama K. Maisha yakawa ni mazuri sana sana yani. Nimelea ujauzito pale, mambo mazuri. Basi ndio ikawa hivyo. Na mambo yakaendelea huku na mimi nikiendelea kufanya kazi yangu, huku nikiendelea na kulea nini? Na kulea ujauzito wangu. Sasa kipindi tunafurahia nini ujauzito wetu, maisha mazuri, yani mapenzi yalirudi kabisa yani ile hadi nikasema sasa hapa dunia yote yangu. Alikuwa na tabia ya tukienda kazini asubuhi ananipitisha ofisini, alafu yeye anaenda kwenye shughuli zake na yeye kazini kwake. Na jioni kama hivyo ananipitia. Sana kumbuka siku moja bwana, hiyo siku ndo akaja, yani akachelewa kuja kunifuata ofisini. Mimi nikasema basi ngoja nirudi mwenyewe nyumbani. Nikampigia simu kumuuliza, vipi leo utakuja kunifuata ama nije tu mimi mwenyewe? Akadai kwamba anajisikia amechoka, mimi mwenyewe nifanyeje, nifanye utaratibu wa kurudi. Sikuona nani sana, ikabidi tu nitoke mimi mwenyewe. Sasa wakati natoka nje pale ofisini, nataka sasa niite taxi, kuna jirani yangu naye tuko mtaa huu, tupo jirani, naye tunafanya ni mtaa wa mbele kule, naye tunafanya naye ofisi moja. Akaniambia aje unaenda wapi? Nikamwambia narudi nyumbani. Akaniambia sasa kuna haja gani ya kuchukua gari na wakati mimi nina usafiri? Naomba nitakusaidia, nitakufikisha nyumbani. Sikuwa na mashaka wala nini, mimi nikaona kawaida kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu, na nikaona kawaida ni mfanyakazi mwenzangu, na isitoshe kwamba watu wote wanamjua, tuko ofisi moja. Nikasema sawa. Kapanda kwenye gari yake, au tukaongoza njia mpaka nyumbani. Sasa wakati tunaenda nyumbani, yule mfanyakazi mwenzangu ikabidi anipeleke moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu kabisa. Baada ya kunipeleka nyumbani kwangu, sasa nimefika pale, wakati geti nafungua geti hivi naona mlango upo wazi. Nikajua tu labda mwenzangu atakuwa kashafanyaje, kasharudi. Sasa yule jamaa wakati anageuza gari pale anataka kurudi, yule kule ndani akawa ametoka. Baada ya kutoka akaona gari inageuza. Alafu na mimi ndo nimeshuka kwenye ile gari, nimefungua nini mlango. Hai. Yaani kitendo cha mimi kumalizia lile geti linajifunga hivi, alinikamata yule bwana, alisijakaa vizuri, alininyanyua mtama, kanipiga hapo nje, akaona haijatosha akaniingiza ndani. Kanipiga kipigo ambacho sijui nikwambie kipigo gani. Wakati sasa ananipiga mimi najaribu kujikinga ili nikinge tumbo langu. Bahati mbaya kama unavyojua mwanamke hawezi kushindana na mwanaume nguvu. Kajikuta tu kaishanizidi nguvu, sijui alinikanyaga tumboni, sijui ni nini.
Ghafla nikaanza kuona damu zikinitoka. Lakini mwanaume alivyokuwa na roho ya kinyama, yani hakujua, yani akaona sio yani sijui ni nini, akanishika, akaniburuza, kuniburuza, akaenda akaniingiza store, akafunga mlango. Kumbuka ilikuwa jioni hiyo, nimetoka kazini, nililia sana kule ndani. Kumbe yule bwana baada ya kunifanyia vile, mimi sinalia kule ndani, sijui huku nini kinachoendelea. Kumbe naye akaondoka. Baada ya kuondoka akarudi kesho yake. Sasa wakati huo mimi nipo kule store, kutokana na damu kunitoka nyingi nilipoteza fahamu. Kwa hiyo sikujua ni kinachoendelea baada ya kurudi ikaweje. Nikaja tu kujikuta ghafla niko hospitali. Ile naanga pepesa macho naona mbona niko hospitali. Yule bwana yuko pale sasa. Baada ya kuona amenifanyia vile, hakutaka kuwa mbali na mimi. Kwa sababu ni mtu ambaye akifanya kitu ni mwepesi sana kuwa karibu na mtu kwa ajili ya kuomba msamaha. Mimi baada ya kuzinduka pale ndo najaribu kuangalia, nikauliza hapa wapi, nikaambiwa niko hospitali. Ile hospitali ilikuwa ni ya dispensary fulani hivi cha rafiki yake. Yaani bado tena sasa natafakari ni kile kipigo cha jana ilifikia hatua gani mpaka hadi nimejikuta, kwa sababu mpaka hadi nafika hapa mimi sijui. Basi yule bwana akaniomba samahani sana pale, akawa ni mtu wa kuwa karibu na mimi. Yaani kumbe baada ya kutoka damu nyingi ilipelekea mpaka ule ujauzito wangu kuharibika. Kwa hiyo nikawa sasa nimepoteza kabisa matumaini kwamba sipati tena mtoto kwa sababu kitu kimeshafanyaje, kimeshaharibika. Lakini pia huku nikiomba tu nikisema naomba tu Mungu afanyeje, nipone. Kupata mtoto ni majaliwa, huenda nitapata tena mtoto mwingine. Hii imekuwa nini? Ni bahati mbaya. Na bahati mbaya hii imesababishwa na nini? Na wivu pamoja na kipigo ambacho kilichopelekea yule mume wangu kunifanyia hivyo. Nikaona haina shida. Tumekaa, maisha yakaendelea vizuri. Lakini sasa wakati maisha yakiendelea, kumbuke sasa mume wangu akawa ni ndo mfariji wangu kwamba usijali mke wangu, haya ni mambo tu yametokea na hapa sitorudia tena, na kama ni mtoto tutafanyeje? Tutapata, huenda hii haikuwa riziki. Yaani mambo mengi tu, yani unajua yale mambo ya kumfariji mtu. Hadi nikawa najiona sasa kweli hata kama kweli ndo amenikosea, anapaswa kufanyeje? Kusamehewa kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini kumbuka kule nyumbani sijawahi kutoa taarifa yoyote kwamba labda nimetokewa kitu fulani au imekuwa hivi. Sasa wakati tunaendelea kuishi, kumbuka nyumbani tayari walikuwa washajua kwamba mimi nina nini na ujauzito. Tatu akanauliza, mbona ujauzito hatuuoni? Nikamwambia bwana nilipata matatizo. Unajua ukishika ujauzito ukiwa wa kwanza, ghafla ujauzito ukafanyeje? Ukaharibika. Kwa hiyo sikutaka kabisa ni nyumbani wajue kwamba eti bwanangu amenipiga mpaka hadi ujauzito umeharibika. Sasa hapo nadhani mimi mwenyewe ni wangeweza hata kuniweka ndani kwa sababu ni watu ambao washanishauri mara kibao kuhusiana nani na huyo mume wangu. Kwa hiyo nikaona sasa wakati tunaendelea kuishi yale mapenzi yamerudi tena hapo. Kumbuke bwana ndo anamshauri wangu, yani maisha mazuri.
Yana muda gani baada ya kuugua?
Baada kama ya wiki hivi naanza kuona tofauti katika mwili wangu. Nasikia maumivu makali sana chini ya kitovu, kunasikia maumivu, yani si maumivu gani nikusimulie. Ghafla nikaanza kuona kama vile natoka uchafu. Kabidi sasa nimwambie. Siku nilikuwa nipo nyumbani, akaenda kazini, nikampigia simu. Nikamwambia mimi najiona tofauti, akaniuliza nini, nikamuelezea. Basi akaja haraka sana, akaja. Alivyokuja akanichukua kwenye gari, kanipeleka kule kule kwenye ile hospitali ya rafiki yake. Baada ya kunipeleka kule, daktari kunichunguza chunguza, akasema huyu inabidi ahamishiwe Muhimbili, hospitali kubwa ambayo iko na vifaa vingi, ili aende akaangaliwe, maana naona kama yuko tofauti. Kweli nikachukuliwa pale, nikapelekwa Muhimbili. Baada ya kupelekwa Muhimbili, nikafika pale, Sasa ndo nachekiwa sasa. Nakumbuka nimelala wakati ndo wanajaribu kuangalia. Unajua kuna maneno ambayo madaktari anaweza akawa anasema, yani kitu ambacho kinakugusa wewe. Kajaribu kumuuliza yule mwanaume, huyu tatizo hili limeanza lini? Mwanaume akaelezea pale alikuwa ameshika ujauzito kwa bahati mbaya uliharibika. Sasa baada ya kuharibika akaenda akasafishwa, ndo amekaa kama siku 6-7 hizi, akaanza kulalamika anasikia maumivu makali tumboni. Basi daktari akasemaje, kutokana na uchunguzi ambao tumechunguza hapa na kuangalia, huyu amepata hitilafu kwenye kizazi, na kipindi amesafishwa, huyu alomsafisha alijaribu kugusa hadi zile njia za vizazi na kupelekea yani kizazi kuharibika, yani kimeoza ni kwa kifupi. Kwa hiyo ili kumsaidia na kuokoa maisha yake, inabidi kizazi chote kiondolewe. Nikabaki nawaza sasa hapo, naumia kwenye nafsi yangu. Nimeumia sana sana. Najiuliza mwenyewe katika nafsi yangu. Nimepigwa, nimepoteza ujauzito. Lakini mbaya zaidi, bora hata ujauzito ungeharibika, kizazi kikaendelea kuwepo, kwamba ningezaa mtoto mwingine. Kwa hiyo imepoteza mpaka matumaini ya mimi tena kupata mtoto. Kisa mwanaume. Yaani najaribu tu kutafakari. Na ndio maana nikikaa nawaza nasema hivi wanaume wana tofauti gani na mimi? Kwa sababu naona mwanaume yani namuona sijui kama nini. Basi niliumia sana, yani sana sana sana, na haya maumivu hayatakuja kuisha katika nafsi yangu. Ni maisha ambayo ninaishi. Ni mtu ambaye ninaishi katika maumivu, ambaye nikikaa natamani kitu lakini ni kitu ambacho siwezi kukipata tena. Yaani ni hakiwezekani, hata angeshuka nani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kama kawaida mume wangu alikuwa ndo mfariji wangu, maneno yake mazuri na kunifanya kweli nijisikie yani vizuri. Lakini ingawaje kwenye nafsi yangu tayari kushakuwa na donda ambalo kovu lake haliwezi kutibika. Tumerudi nyumbani, akawa ndo ananifariji, ni mambo yametokea, afu akiangalia ndo kasababisha kitendo kama hicho hapo kufanyeje kunitokea. Nilikaa mtu mwenye furaha, lakini ni furaha tu ambayo iko usoni, sio moyoni. Kwa sababu unaweza kuwa una furaha tu unaonyesha uso wako una furaha, kumbe moyoni wewe furaha hakuna. Nilishapoteza matumaini. Tumekaa kama miezi 3-4 hivi, maisha tu yanaendelea vizuri. Ghafla nikaona mabadiliko yanaanza. Mwanaume akaanza kubadilika tena. Maneno yakaanza. Mwanamke, nimevumilia, nimeshindwa. Siwezi kuendelea kuishi na mtu ambaye hawezi kupata mtoto. Sawa, ni ngumu kunielewa, ila mimi ndo namaanisha hivyo. Mimi nahitaji kupata mtoto wa ndani ya ndoa, lakini ukumbuke kipindi mimi napata matatizo hayo, alishaniambia kwamba oh, mimi sasa hivi na mtoto, kwa hiyo tatizo halitokuwepo, tutaendelea kuishi, aidha nitamleta mtoto wetu tuje kumlea. Lakini nikashangaa tena ghafla tena eti anataka tena mtoto tena mwingine, yani nikabaki tu yani mimi nasikitika, yani nashangaa, ni sasa kama mimi ni mtu wa kilio kila kukicha, sio mtu wa furaha tena, kutokana na mambo ambayo nimeyapitia, ni ambayo naendelea kuyapitia. Nikasema sawa, haina shida. Siku moja akaniambia nahitaji kuoa mwanamke mwingine ambaye nitaishi naye ndani, atanizalia mtoto na Mimi nitakuwa baba na yeye atakuwa mama. Sihitaji kuishi na mwanamke ambaye hana uwezo wa kushika mtoto na hana matarajio yoyote. Sawa, mimi ndo nilitenda hivyo, ilishatokea, ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba eti mimi naweza nikatenda miujiza yoyote labda wewe uweze kupata tena mtoto. Kwa hilo utanisamehe. Nakupa muda wa kujifikiria. Kama utaweza kuendelea kuishi hapa, nitakuja na mwanamke mwingine. Kwa hiyo kafikirie. Basi mimi nikakaa tu hapo nikitafakari, nikiwaza na kuwazua, maisha kwangu yakawa ni machungu tena. Yaani maumivu yakaanza upya tena. Nikasema haina shida. Basi tumekaa kama siku 3 hivi. Nikamwambia tu bwana, mimi naona hapa safari yangu ndo imeishia hapa mimi na wewe. Kwa sababu siwezi kuvumilia kuona mwanamke mwenzangu tunaishi nyumba moja, ameshika ujauzito, amekuzalia mtoto. Na wakati mimi ningeweza kuzalia watoto hata zaidi ya hao unaowataka, lakini wewe ndio umesababisha mpaka mimi nimekuwa na hali kama hii hapa. Mimi naondoka. Ikabidi nifungashe vilivyo vyangu, niondoke pale kwake. Akaniambia kibinadamu kwamba mimi na wewe tumetoka mbali, tumepita shida, misukosuko. Ikiwa moja wapo ni mimi ndo ambaye nimesababisha mambo mengi. Ila siwezi nikakuacha hivi hivi kutokana na kwamba nini? Yaani tumeanza kutafuta wote mali. Naomba basi tugawane, nikugawie mali kidogo na mimi nibakize kidogo. Mimi nikamwambia mali kwangu sio kitu cha muhimu. Muhimu ulikuwa ni wewe katika maisha yangu. Na umuhimu ulikuwa ni mimi na wewe kuweza kutengeneza familia. Mali ni vitu vya kutafuta. Kutokana na kwamba hata mwenyewe pia najiweza, nina kazi yangu na naweza nikafanya kazi na hizo mali nikazipata. Mali muhimu ni wewe, hamna mtu mwingine. Nikamwambia wewe endelea tu na maisha yako. Na Mungu afanyeje? Akubariki. Na huko nilipokwenda sikuacha kumuombea kwa Mungu, huwezi amini. Namuombea yani kwa Mungu, yani ili awe tuna yale maisha mazuri. Na hata kama akija na mwanamke huyo ambaye amesema atamuoa, asije akamfanyia vitendo kama vile ambavyo amefanyaje? Amenifanyia mimi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, baada sasa ya kuwa nimeachana naye, kwa sababu kumbuke mimi naye tulifunga ndoa. Kwa hiyo tupo katika utaratibu wa kupeana nini? Kupeana talaka mahakamani. Ili kila mtu awe huru na mimi niwe huru na maisha yangu. Unajua kwa nini nilisema kwamba sasa hivi wanaume nawaona kama wanawake wenzangu? Kwa sababu mpaka sasa hivi imefikia hatua mimi hata mwanaume akipita hapo yani sijui namuonaje. Sitamani chochote wala sihitaji chochote kutoka kwake. Yaani sihitaji hata mkono wake unishike. Kutoka na yale mambo ambayo nimeshayapitia na nimeyaona. Kwa wanaume wote nawaona sijui kama sijui takataka, sijui niseme hivyo, yani watanisamehe kama wanasikiliza, lakini ukweli ndio huo.
Na vipi kuolewa?
Swala la kuolewa ndo sina mpango nalo kabisa mimi katika maisha yangu. Naolewa natafuta nini? Mtu unaolewa uwe uanzishe familia. Haya, familia mimi nitaanzisha na nini? Nina yai hata moja tumboni kwangu? Hakuna. Kizazi ndo hicho hakipo. Si ndo atakuwa yale yale tena? Atajitokeza mtu aseme hivi nitakupenda hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku tutafikia hatua yataanza tena yale yale. Mwanamke gani uzai? Kwa nini kajidhalilisha? Labda nioe mimi kwamba nataka mwanaume aje aishi kwangu. Nikimchoka namwambia oya sepa, tusipotezeane muda. Si unajua kuliko eti nianze tena kujipa tena mapresha. Sijui eti hivi hivi. Hapana. Yote hayo nimeshayapitia. Samahani ndugu mtangazaji, kabla ya kutoa ushauri, kwanza kabisa kuna mambo muhimu ambayo nataka niyafanye katika maisha yangu ili yarejeshe faraja na furaha na kujiona kwamba na mimi ni binadamu na mpango wa kuadopt mtoto. Kwa sababu ukiangalia hapa nyumbani kama unavyoona niko hapa mimi, niko tuna mfanyakazi wangu wa ndani ambaye ananisaidia shughuli za hapa na pale.
Lakini kuna wakati na mimi sitakuwa na kikelele hata cha mtoto. Kwa hiyo baada kama ya miaka 2 nitakuwa nishatimiza miaka yangu 32, nishakuwa na mimi mtu mzima. Kwa hiyo na uwezo wa kumiliki mtoto na nikamhudumia na akafurahia maisha kama yuko na mzazi wake, kwa sababu unajua kuna watoto wa mtaani wapo ni wengi, wanahitaji faraja, wanahitaji wasaidiwe. Na watu wa kuwasaidia ni kina sisi. Aidha kwa namna moja au nyingine ambao tumepata matatizo, kama kwa mtu mwingine tu ambaye ana uwezo anaweza akafanyaje? Akawasaidia. Kwa hata kama nikitaka watoto wawili pia nitafanya kitu kama hicho hapo, niwe nao hapa nyumbani kwangu. Wataishi na watasoma vizuri na watajua kama mimi ndo mama yao mzazi kutokana na maisha ambayo nitakuwa na nani naishi nao.
Na ushauri wako?
Sasa nakuja kwenye ushauri. Ushauri ambao nataka tu ni washauri wasichana wenzangu, hasa ambao mnaingia katika mahusiano. Usikurupuke tu kuingia katika mahusiano kwa ajili ya kujifurahisha, lakini pia angalia, je, huyu ambao unaingia naye katika mahusiano ni mtu wako sahihi? Ni sahihi katika maisha yako? Isije ikafikia hatua ukaja kupata vitu vya ajabu. Na katika maisha ya mapenzi kuna mambo ya kuvumiliana, si ndio? Kuna wakati wa shida, kuna wakati wa raha, kunahitajika uvumilivu. Lakini kitu ambacho nataka kusema tu kwamba vumilia vyote mtoto wa kike, ila usije ukavumilia kipigo cha mwanaume. Sio mwanaume anakufinyanga ndani, wewe unalia chumbani, majirani kesho wanakuuliza, unasema hapana, ni jambo tu la kawaida. Huwezi jua jinsi anavyokupiga. Kuna sema anaweza kaja akakuwekea hitilafu katika mwili wako. Inafikia hatua anakuja baba anakuacha, kumbe akatoka kishakupa ulemavu wa mgongo, au akatoka kishakupa ulemavu wa mguu, au kakupa hata ulemavu wa jicho. Kutokana na nini? Unavumilia. Vumilia yote, mwanaume akiwa malaya sawa. Mwanaume, hakuna mwanaume wa mmoja. Ila tu angalia jinsi gani anavyokuheshimu, kama anakuja nyumbani mapema hivyo. Vumilia. Kama ni yeye anakunywa pombe, mvumilie. Hizo ndo zile shida mlizosema kwamba kwa shida na raha. Lakini kwenye kipigo, narudia tena kipigo jamani, ukiona mwanaume kabadilika kaanza kukupiga, chukua hatua haraka sana. Ondoka, rudi nyumbani, kama ni talaka dai. Ndio maana hata wakati unaolewa kuna maneno ambayo unaambiwa, mwanaume anaambiwa mwanamke hapigwi. Lakini sasa ukija kuona tena anaanza kukupiga tena, ndugu yangu, ondoka mapema, chukua hatua yako. Na pia kuna vitu ambavyo vinaweza kusaidia katika jamii. Umepigwa, umeenda kwa mwenyekiti, imeshindikana, siku hizi kuna vyombo vya habari. Ita media yoyote, bwana njoo, bwana awekwe hadharani, abadilike tabia. Kwa sababu sasa hivi siku hizi mambo hadharani, siku hizi watu hawafichifichi mambo. Haya mambo yalikuwa zamani, mtu anakudunda wewe umenyamaza tu kimya. Lakini ukiona sasa hivi anakushinda, sasa hivi kuna vitu vingi vya kunaweza anakupiga ndani, maliza hapo, piga simu hata polisi, bwana mimi mume wangu ananipiga hivi, au nenda polisi kashtaki, bwana mimi mume wangu ananifanyia vitu kama hivi, sipendi. Umeona? Kwa mpaka hadi unafikia hadi hatua labda unakuja kuachana naye, ushajua, ushatatua. Sasa imeshindikana kutatulika, inabidi sasa uache. Ushauri wangu ndo huo kwa wasichana wenzangu ambao mnaingia katika mahusiano. Na wengine msikurupuke tu unaingia katika mahusiano kuona kwamba fulani yupo katika mahusiano, jamii nijaribu, na mwisho wa siku unaenda kujaribu yanakushinda, kama unarudi kwenu una mkono huna, una chongo, yani ueleweki tena. Wakati ulikuwa msichana mzuri, kwa ajili ya kipigo tu cha mwanaume ndio kimekufanya ubadilike. Yangu ni hayo tu.
Asante sana dada, na kwa kweli mkasa ni mzito, na kushukuru sana na pole kwa yote yaliyokukuta, na asante kwa ushirikiano ambao umetupatia.
Asante pia mimi nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuelezea jamii kile kitu ambacho kimenitokea, na ni mkasa wa kweli ambao umenikuta katika maisha yangu, lakini sasa hivi naendelea na maisha yangu kama kawaida na Mwenyezi Mungu ananisimamia, naendelea vizuri. Hivi vingine ni mapito tu katika dunia. Waswahili wanasema kwamba ili uweze kufikia ufalme wa mbingu kuna vikwazo hapo utavipitia. Kwa na imani sasa hivi vikwazo vimeshapita kwangu, sasa hivi ni maisha ya furaha.
Asante.
Binadamu.
Ajili kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.